Karibu tena mtazamaji. Polisi wanaendelea kumhoji mshukiwa wa mauaji huko Nakuru baada ya kumwokoa kutoka kwa umma uliokuwa umejawa na hasira na uliotaka kumuua. Mwanamume huyo anadaiwa kumuua mkewe kwenye nyumba yao kabla ya kujaribu kujitoa uhai. Mwanahabari wetu Brian Oboya vilevile anaarifu kwamba maafisa wa polisi wameipata bunduki moja iliyokuwa imeibwa na majambazi huko Molo. Hii hapa taarifa yake.
Huko Kuresoi, kaunti ya Nakuru, polisi na wenyeji wameuopoa mwili wa mwanamume mmoja uliokuwa umetupwa kwenye mto TM. Marehemu alikuwa akafungwa miguu na mikono yake kwa pamoja na kuuawa kabla ya kutupwa kwenye mto huo.
Na alikuwa amegongwa kichwa ambapo damu ilikuwa inatoka.
Kupata mtu ambaye alikuwa uhai, hakuwa mgonjwa, amepatikana kwa maji, hilo jambo limetustua sana.
Wakighadhabishwa na tukio hili, wakazi wamelalamikia ukosefu wa doria za polisi katika eneo hilo lililoko mbali na kituo cha polisi cha Sirikwa.
Tukiitisha nini usaidizi Molo Town na upande wa askari inakuwa tena ni shida, sababu sisi tuko Kuresoi North. Sasa tungeomba serikali kama tungepata nini police post yetu hapa Molo, ingekuwa ni mzuri sana, sababu hata tumekuwa na insecurity ya vijana kuingia kwa manyumba mchana hata usiku.
Kufikia sasa, wapelelezi wameandikisha taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo wakitumai zitawasaidia kufumbua ukweli wa mauaji hayo. Tukio hilo linajiri siku tatu baada ya maafisa wa polisi huko Molo kudai kuandamwa na watu wasiojulikana ambao walifanikiwa kuwanyang'anya maafisa hao bastola aina ya Cheska na risasi 15.
Na hiyo bunduki inaweza tumika kwa mtu yoyote, inaweza kutumika kwa polisi mwenzangu, inaweza kutumika kwa mwananchi ambaye mwananchi asiye na hatia yoyote, inaweza tumika kwa ukora, inaweza kutumika hapa kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tumemount hii operation kuhakikisha kwamba tunapata hiyo bunduki na inarudi tena kwa serikali.
Baada ya operesheni ya siku mbili, polisi sasa wanadai kufanikiwa kuipata bunduki hiyo katika mji wa Molo ambapo washukiwa wawili wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa kufuatia tukio hilo. Huko tu Molo, Kuresoi Kaskazini, maafisa wa polisi eneo la Mawingu walikuwa na kibarua kigumu kumwokoa mwanaume mmoja kutoka mikononi mwa wakazi waliodhihirisha ghadhabu ya hali ya juu baada ya kudaiwa kumuua mkewe na kujaribu kujiua kwa kujitupa kisimani. Yadaiwa kuwa mwanaume huyo alimuua mkewe kinyama kwa kumchinja kwa kisu ndani ya chumba chao.
Sasa ile shida alikuwa na hii kijana, inaonekana alikuwa na mzozo na bibi yake, sababu hakujeruhi mtu yeyote mwingine isipokuwa aliua bibi na akaingia kwa shimo. Sasa naomba kama ni vijana waombe msaada kwa wazee, waseme jinsi wanaweza kuishi, wasikuwa na makosa kama hii tena.
Ananiambiaga na ananituma ninaenda baka kwa mama yake. Ananiambia enda ambia mam niko na stress. Sasa mimi napelekagia mama yake hiyo maneno. Hata siku yenye alikuwa ametoroka ni mimi niliambia mama yake, huyo msichana akaenda nyumbani. Yaani wanakuaga na vita kila siku. Mtu mwenye ameshaoleka uambiwe na mzee yako nitakuua, jipee shughuli utoroke ili uende kwenu na ukae na amani.
Mshukiwa anasemekana kuwaelekeza wazazi kwenda chumbani kwake walipompata marehemu amelowa damu huku mtoto wao mdogo akilia kitandani kabla ya wakazi kuwajuza polisi. Mwili wa msichana huyo unahifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya Molo. Brian Obuya, NTV.
Asante Oboya. Mtazamaji, tukiachana